Nenyile khupira father. Father obolere mbu abandu bakhole nebola wakhabolere bandu banje bakhongo banje khandi okhwema likhwelo linyasi muwe father. Omaba nabayinda banje. But father ni mtu mzuri sana, tunafanya naye kazi na amenisaidia kulainisha mambo yetu ya masomo katika hizi shule zetu. Kama shule yetu ya Isongo Secondary sahi imeshalainika. Na mimi nataka niseme ya kwamba nataka nishukuru wazazi wa Mumias East constituency. For the first time tumedouble watoto ambao wameenda chuo kikuu. Last year tumeannounce tumekuwa na watoto 900 kutoka day schools ambazo wameenda katika chuo kikuu. Na hiyo ni kwa sababu ya mikakati ambayo tumeweka in place na mambo yetu ya bursary, na pia wazazi wa Mumias East kuembrace mambo ya masomo. Ndio mimi nataka nichukue nafasi kuambia kwamba tushikilie hapo. Na zile shule ambazo hazikuwa zina perform, mimi mwenyewe nimeenda kule kwa TSC tukafanya changes, tumepata zaidi walimu wa principals wapya kama 8 hivi. Tumeappoint the new board of management katika shule zetu za secondary school, hasa sana zile ambazo zilikuwa zina perform vizuri. Na pia last week nimekutana na all form 4 candidates wote ambao walifanya mtihani wao pale CDF. Na agenda nataka nijue kila mtu katika hii constituency, sitaki kuacha mtu yeyote nyuma. Nijue ni watoto wangapi ambao wanaenda university, ni wangapi wanaenda katika KMTC, ni wangapi ambao wanaenda TVET, na ni wangapi ambao wanaenda katika polytechnic. Ndio tumekuwa na hayo mazungumzo, nikaleta watu wa KUCCPS, nikaleta watu wa HELB, na mimi mwenyewe nikakuwa pale. Na mimi nataka, ndio nimesema nikapiga marufuku ya kwamba hakuna mtoto yote ambaye amemaliza form 4 anaenda kwa bodaboda. Esinenyo la somwana ni msharula fupoko ndenyo kubujinga tao. Kwa sababu tunataka, nimeweka mwongozo. Mwongozo ambaye tumeleta, kama wewe ni mzazi ambaye na uko na mtoto wako na una pesa ya kumpeleka kule. Nimeshajenga kule Wanga TTI, nimeweka 50 million project pale. Nimewaletea pale basi. Na pia tumeweka na pesa ambayo utanisaidia ni ya mambo ya NEC peke yake. Mambo mengine mimi mwenyewe nitashughulikia pale. Na pia huko pia KMTC, nataka nione watoto wetu ambao wamequalify kwenda katika KMTC. Nimeongea na pale, nimewapatia mradi wa 50 million unaisha pale. Na nimeanza School of Nursing. Na hii March tunaanzisha clinical medicine na zingine. Na hiyo ndio maneno ambayo nimeweka pale. Na pia nimesema wale watoto ambao wamemaliza walifika class 8 na wakachia pale, wakafika form 1, form 2. Nimepartner na Kenya Commercial Bank saizi, wakatoa 5 million, mimi nikatoa 5 million. Na through the chiefs and assistant chiefs wamenisaidia kuleta hata wasichana wetu ambao walioleka humu na wako katikati ya miaka 18 to 35. Tumewalipia pale Wanga TTI, wanasoma pale, wanakula na tunawafanyia kila kitu. Wakimaliza tuwapatia capital ya kuanzisha biashara. Na sasa tena tunaanza awamu nyingine ya pili. Hiyo inaonyesha kwamba niko very serious katika hii constituency hii. Na nataka niwapange in the next 10 years, miasi ndizo bana bana bainda nezo viranga. Si ndio? Mambo yetu ambayo pia tumepanga ni huu mambo yetu ya mabarabara. Mmeona nileta through committee ambayo nilikuwa nayo, nikaleta pale maji hapo Mtetemo. Tumetengeneza hiyo maji, lakini watu wa ODM wakakuja wakanionea wivu ati kwa sababu mimi nakanusha mambo ya serikali kama wanafanya vibaya. Wametoka kwa baba akora makhuwa, bakora makhuwa. Lakini nataka niwaambie, sisi, mimi kama kijana Peter Salasya ndio mbunge ambaye amejulikana Kenya yote mzima. Na hata upande wa performance yote Kenya yote mzima, mimi niko pale number 1. Na hata walikuwa akasema number 5, lakini Wakenya alisema mimi number 1. Nataka niwaambie ya kwamba sitakoma hata wanitoe kwa hiyo mambo yao ya broad based. Mimi nitakuwa kuremain kuwa sauti ya mwananchi. Ndio mlisikia wakati rais alikuja pale Mumias, mimi nikasema ya kwamba hiyo mipango yao ya SHA haifanyi kazi. Nikasema hiyo mambo yao ingine hii, msichana wetu tafadhali nisamee kidogo, ninajua uko hapa. Maana nikasema mambo ingine hapo na pale. Nikasema haifanyi kazi. Lakini nikawaambia kwamba kuna watu ambao wako karibu na rais lakini hawamwambiangi ukweli ya vitu ambayo inafanyika. Lakini mimi nitawaambia kwa sababu tunataka hii hata SHA venye koti ilikataa hiyo mambo ya new model funding, tunataka pia ile SHA itolewe kwa sababu cartels wameshachukua na wanataka kuharibu maneno. Mimi nilikuwa nimesimama hapa, wamechukua ule muhindi ambaye anaitwa Jayesh ambaye Yeye ndiye amechukua, ni mwenye bliss. Hata ukitaka kufanya unaenda kule authorization sijui wapi. SHA imeleta na macomplication mingi kabisa. Na hiyo ndio tumesema kuna ile government executive order ambayo ilikuwa imetolewa ya kwenda kumerge zile government agencies and institution na kuzitoa pale. Nataka niambie wale ambao ni rais wa Kenya, hatutakubali the way they have interfered na mambo ya NHIF, the way they have interfered na mambo ya funding ya model. We will not allow any collapse of any institution ambayo iliwekwa pale na wale viongozi ambao waliona umuhimu wayo. Na pia kuna ile maneno ambayo inaitwa austerity measures, na wakaweka pale wakakata the expenses kwa different government agencies. Ati wanasema ati wanakata expenses. Nimeona juzi budget wameweka 4 point something trillion. Last waliweka pale na tuoni Kenya ikienda mbele. Sisi tunataka tuulize watu wa ODM na watu wa Kenya Kwanza, tutauliza maswali na ikifika 2027 kama mtabadilika, nyinyi wote mtaenda nyumbani, mpende msipende. Ya mwisho nataka niseme mambo yetu ya Mumias pale. Mliona wale wakati rais alikuja pale, nikaongea mambo ya Mumias, nikaambia kwamba tunataka ule mitambo zote zianze kufanya kazi na wale macreditors wote wawekwe pamoja ili tukue na solution na tuanze kuwa na mtambo ya cogen na ule ethanol ianze kufanya kazi. Si kwa ijua na nafungua mfereji ya watu wengine kuanza kutafuta pesa huko, kusumbua na kuchoma miwa. Nataka nitangaze nikiwa hapa, I will not allow anyone to defeat the Wanga community. Watu wetu wameumia wakati Mumias ilikuwa imefunga. Mimi peke yangu ndio nilikuwa napigwa, nikiteswa, nikifanya maandamano, walikuwa wamenyamaza. Saa hii wao ndio wanaenda kuokota pesa huko, wakitoka huko na wanakuja kusumbua hapa, wanataka kuanza. I will not allow that thing to happen under my leadership. Na mimi kama kiongozi tumeongea na KCB, tumeongea na receiver manager, and before the end of this month we are going to sign a lease ili ya kwamba ile cogen na ile plant ya ethanol ianze kufanya kazi bila siasa. Na nimesema mtu yeyote ambaye anaenda kupeleka siasa huko Mumias, khusokhupana no mundu ubwa makana khusokhupana. Mwisho nikiwa nimesimama hapa, nataka nishukuru sana father wetu, ameniuliza barabara ya kutoka pale Shahulo ikienda pale Isongo na ingine ikitoka pale inaharibu gari yake. Father, nataka kuomba msamaha, mambo kidogo ilikuwa imehappen, lakini tunaenda kutengeneza hiyo maneno. Otherwise, asanteni sana, mzidi kuniombea, nizidi kuwa kijana mzuri, nizidi kuwa mjana mzuri, na asanteni, na asanteni, na asanteni. Niko na mchango wangu.